Mahakama ndiyo muhimili wa utoaji haki duniani kote. Katika nchi ya Tanzania pia mahakama imeendelea kuwa sehemu ama kimbilio la wananchi wengi ambao kwa namna moja ama nyingine wameonewa na kwenda kusaka haki yao. Ndani ya mahakama ndiko ambako unakutana na mahakimu na majaji. Hawa wamegawanyika, kuna wanaume na wanawake. Katika kutambua mchango wa mahakimu na majaji wanawake, dunia hii leo imeadhimisha siku hiyo maalum ili kutambua nafasi walionayo. Kwa nini idadi yao inazidi kuongezeka? Ushawishi ni nini ambao unafanya wanawake wengi zaidi kutamani kuwa mahakimu na majaji? Ni moja ya jambo ambalo limekuwa likiulizwa na likijitokeza mno. Lakini kuna wale ambao wanaamini, wamejengwa na imani ya kwamba wakiwa mbele ya hakimu ama jaji mwanamke, basi watapata haki katika namna ambayo ni nzuri zaidi. Mjadala wetu utajikita hapo kuangazia maadhimisho haya na namna kuendelea kusukuma gurudumu la wanawake kuwa katika nafasi hizi za uhakimu na ujaji katika namba kubwa. Naitwa Nordin Selemani ndiye ambaye nakualika kwenye Uchanganuzi. Matumaini yangu ya kwamba siku yako imekwenda salama salmin. Maadhimisho yenyewe hapa Tanzania kitaifa yamefanyika pale Dodoma, ambako Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Juma Homera yaliongoza tukio hilo na mahakimu na majaji wakashiriki katika shughuli yenyewe. Hivi sasa katika studio zetu za pale Dodoma tunaungana na Hakimu Juliana Mvungi ambaye yeye pia ni mratibu wa chama cha mahakimu, majaji na mahakimu wanawake Tanzania katika tawi ama ule mkoa wa Dar es Salaam. Karibu sana Hakimu Juliana.
Asante ndugu mtangazaji, nashukuru.
Na hongereni sana kwa siku hiyo mahususi kwenu.
Labda asante, tunashukuru sana sana sana.
Hebu tuambie kwanza, ni rahisi ama ngumu vipi kwa mwanamke ama mtoto wa kike kufikia hatua akawa hakimu ama jaji hapa nchini?
Siwezi kusema kwamba ni rahisi sana ama ni ngumu sana, lakini kabla awali ya yote nilikuwa kwanza napenda nimfahamishe ndugu msikilizaji ama mtazamaji kuhusiana na siku yetu hii mahususi, siku ya wanawake majaji na mahakimu ulimwenguni. Lakini pia nijikite kwenye mada ambayo imetuongoza leo katika siku yetu, kwa sababu niseme tu nikienda moja kwa moja kwenye swali utakuwa umeninyima kuifahamisha jamii yangu kwa nini niko hapa.
Tutarudi hapo. Nasikia Hakimu Juliana, tutarudi hapo. Kwanza tuambie ugumu na wepesi, alafu tutarudi kuiangalia siku yenyewe kwa ujumla wake.
Okay, shukran sana. Nashukuru. Kama nilivyosema hapo awali kuwa jaji ama hakimu kuna ugumu wake na kuna wepesi wake. Mtazamo tofauti kidogo. Nakumbuka huko awali na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema kuna kazi zote unaweza ukawa, lakini sio kazi ya uhakimu. Akimaanisha ya kwamba ni kazi ambayo inahitaji uadilifu wa hali ya juu, inahitaji hekima, lakini inahitaji busara na inahitaji maadili yaliyotukuka. Japokuwa wakati mwingine inaweza ikatokea kuna hali ya sintofahamu, lakini kama mwajiri ama mahakama ya Tanzania amekuwa hachoki kuwakumbusha ama kutukumbusha majaji na mahakimu kwamba ni lazima tusimame kwenye mistari yetu ya utendaji haki, kuzingatia haki kwa usawa bila kuwa na huba, ili basi kuweza kutengeneza taifa ama jamii yenye afya na hasa kwenye mlengo mzima wa utendaji haki. Kwa mantiki hiyo sasa, Uhakimu na ujaji unaweza ukawa ni rahisi ama mgumu kulingana na yule mtu utayari wake kuingia kwenye tasnia hii ama kwenye fani hii.
Sasa okay. Okay. Haya, sasa turudi hii siku ambayo inaadhimishwa duniani ikigusa mahakimu na majaji wanawake, kwanza ina umuhimu gani hasa kwenu nyie ambao ndio mpo katika hilo eneo na leo ilikuwa ni siku yenu mahususi?
Hakika. Mimi niseme tu ina umuhimu mkubwa. Ina umuhimu mkubwa kwa sababu kama majaji wanawake tumekuwa tuna mchango mkubwa sana ndani ya jamii, lakini pia kusensitize hii siku inaenda kuleta mageuzi ama mabadiliko makubwa sana ndani ya jamii yetu ya Tanzania na hata nje ya Tanzania, ambapo itaenda kuonyesha kwamba pamoja na kuwepo kwa mihimili ya mahakama, lakini bado kuna kundi ndani ya mahakama lina uwezo wa kuweza kuifikia jamii zaidi kuliko vile ambavyo ingeweza kufikiriwa katika hali ya kawaida. Kwa mantikio, mimi niseme tu uwepo wetu sisi wanawake, unafahamu wanawake kidogo tuna mioyo softi, lakini pia ni wasikilizaji, lakini pia ni watekelezaji na tunaongozwa pia na uadilifu. Sisemi wanaume hawawezi, wanaweza, ila kiukweli hatuwezi kuupinga, hatulingani. Unaposema mwanamke, unaposema mwanaume, upo utofauti kidogo.
Okay. Kabla tujaja kwenye kauli mbiu ama theme ya mwaka huu, kwenye hilo eneo ambalo umesema mna utofauti wanawake hasa katika kutoa maamuzi, inaonyesha pia hata records kadhaa ya kwamba maamuzi mengi ambayo yametolewa na majaji wanawake ama mahakimu wanawake imetengeneza misingi mipya kabisa kuhusiana na mambo ya haki na ikiwemo hata maeneo ya umiliki wa ardhi. Kwenu mnaposikia kwamba mnaleta mapinduzi ama mageuzi katika maamuzi ambayo mnayotoa, inawachagiza kwa kiwango gani kwenye utendaji wenu?
Kwa kweli, kwanza inatupa hamasa na inatupa nguvu kwa kiwango kikubwa sana kwamba kumbe sisi uwepo wetu umekuwa ni chachu ndani ya jamii zetu. Na niseme tu ndugu mtangazaji, mara nyingi tukiangalia historia huko nyuma, kabla huu uhamasishaji wa kulinda haki na kutetea haki za kijinsia haujapata mwamsho kama walivyopata hivi sasa hivi, kundi la wanawake na watoto lilikuwa ni kundi ambalo lilikuwa linagandamizwa sana. Kwa mantiki hiyo, mwanamke amekuwa ni muhanga wa matukio ya violence kwenye jamii kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ameziishi zile hali kabisa. Kwa hiyo imepelekea huyu mwanamke sasa kuwa na umakini zaidi pale anapokutana na suala la unyanyasaji wa kijinsia ama kukatiliwa kwa haki kwa namna yoyote ile.
Okay.
Na ndiyo sababu imepelekea sasa kumekuwa kuna maamuzi mengi ya majaji wanawake na mahakimu wanawake ambayo yamesensitize mambo ya wanawake na haki za wanawake pamoja na usawa wa sheria katika kuona kwamba kila mmoja anapata haki kama ambavyo imeweza kutafsiriwa kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hakimu Juliana, hebu turudi sasa kwenye kauli mbiu ama theme ya maadhimisho ya mwaka huu. Inaakisi vipi hali halisi ya mambo katika nchi yetu?
Mimi niseme tu wa kauli mbiu yetu ambayo inasema kwamba sasa kutoka mahakamani na kuifikia jamii, yani from the courtroom to the community. Huyu jaji ama hakimu ana mchango gani? Kwanza kabisa yupo ndani ya mahakama na huyu hakimu ambaye yuko nje ya mahakama.
Tunaposema ndani ya mahakama kwamba tumekuwa na uwakilishi, uwakilishi umekuwa ukizidi kuongezeka. Tukiangalia kuanzishwa kwa mahakama labda ya rufani mwaka 1979, kulianza na majaji wachache sana ambao ilikuwa idadi yao ilikuwa ni watano tu, lakini leo hii tunajivunia kwamba idadi imeongezeka na tuna majaji zaidi ya 11 ambao ni wanawake katika mahakama ya rufani, lakini bado tuna asilimia 30 plus ya mahakimu ya majaji mahakama ya mahakama kuu, lakini bado tuna mahakimu katika ngazi za wilaya, mkoa, bado idadi yetu imeendelea kuongezeka. Kwa mantikio sasa, hii kauli mbiu ya mwaka huu ya kwamba kutoka mahakamani kuifikia jamii, sisi kwetu inazidi kutujenga kwa sababu kwanza kama nchi imezidi kutambua thamani na uwepo wa waamuzi wanawake ndani ya mahakama. Kwa hiyo na sisi pia imetuongezea morali ya utendaji kazi kwamba kama ambavyo tumekuwa entrusted na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi hatupaswi kwenda kinyume na vile ambavyo tumeweza kuaminiwa.
Naam. Okay.
Na hivyo tuna kila sababu ya kuheshimu na kutenda haki. Na kwenye hapa niseme tu nitoe Bwana Tanzania. Lakini pia shukrani za dhati katika uongozi wa mahakama ambapo mahakimu kupitia chama chetu cha TAWJA. Ndiyo ndugu mtangazaji.
Jamii mara nyingi sana imekuwa ikiwaogopa mahakimu na hata majaji ikiamini kwamba hawa ni watu wa tofauti kidogo, lakini hii kauli mbiu inawataka nyie kuifata zaidi jamii na kuiona kwamba ione nyie ni sehemu ya maisha yao, sehemu ya kupatikana haki inatokea kwenu. Ni rahisi ama ngumu kiwango gani kushawishi jamii ambayo inawatengatenga ili iwe na nyie pamoja na kuhakikisha kwamba gurudumu la haki linakwenda kwa kasi?
Kwanza kabisa nikienda kwenye swali lako, mimi kama hakimu ama kama kiongozi wa utoaji maamuzi katika ngazi za kimahakama, binafsi napenda kuwa kama role model katika jamii yangu.
Okay.
Lakini vile vile jamii iweze kuniona mimi kama sehemu ya wao kupona. Na ndio sababu tunasema ya kwamba hizi kazi tumepewa tuweze kuzitendea haki. Sasa ninapotoka mahakamani kwenda nje, kumbuka nimetoka niko kwenye uongozi bado, lakini kule ninaenda kusimama kama mwanajamii, naenda kusimama kama mtoto wa kike ama mwanamke, lakini naenda kusimama kama mama, naenda kusimama kama mke. Kwa hiyo pale ni namna ya wewe kuweza kustrike the balance between maisha ya kwenye jamii na position yako. Na hapa ndo pa kuweza kujiuliza, je, yale ninayoyafanya ndani ya mahakama yana reflect uhalisia katika jamii yangu? Kwa hiyo sasa hapa lazima tuwe ma role model, hawa lazima tuwe inspirational ya future generation, kwamba akimwona hakimu atamani kusema na mimi kesho nataka kuwa hakimu, nataka kuwa judge. Kwa hiyo sasa hili ni swala la mmoja mmoja kuweza yale ule uadilifu ama yale mazingira ya kazi kuyaishi ndani na nje ya mahakama. Na ndio sababu tumekuwa sisi kama TAWJA tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali. Kama leo hapa nipo kwenye TV yenu Azam TV. Hapa natoa elimu, najua kuna watu ambao kidogo watapata uelewa kuhusiana na TAWJA siku ya leo. Lakini kabla ya leo na kabla ya siku hii ya tarehe 10, TAWJA tumekuwa na desturi Ya kutoa elimu mbalimbali, aidha maredioni, kwenye televisheni kama hivi, mashuleni, kwenye mikusanyiko ya watu, mahospitalini, lakini pia hata magerezani. Unaweza ukajiuliza how comes tunawahukumu then tunaenda. Sio wote ambao wanakuwa wameenda kule labda wanajua ama hawajui. Kwa hiyo wakati mwingine pia imekuwa ni fursa kwao akiwa kule kuweza kumpata, kumwelimisha, na yamkini anapoweza kutoka pale baada ya kupata elimu akawa mtu mwingine mzuri zaidi. Na tumekuwa tuna mifano mizuri sana. Mimi binafsi nina mifano mingi ambao kwa kutumia mimi kuwezeshwa na mahakama kupitia chama changu cha TAWJA, nimeweza kuifikia jamii yangu kwa ukubwa, na elimu niliyoitoa imeweza kuisaidia jamii yangu. Na ndio sababu leo tunaona kama upazaji sauti umekuwa ni mwingi. Wale watu hawajaibuka tu, no. Wale watu ni kwa sababu wanakuwa wanapata elimu. Jamani, ukifanyiwa jambo paza sauti. Ongea, nenda kwenye kituo cha polisi cha karibu, nenda kwa mtendaji labda wa kijiji, nenda kwa balozi. Labda mama kupigwa sio haki yako. Mama paza sauti, usikubali kupigwa. Kwa hiyo hiyo yote ni sababu ya sisi huku nje ya mahakama tumeweza kutumika katika kutoa elimu na kuelimisha. Japokuwa upaswi unapomwelimisha umwambie kwamba hukumu itakuwa hivi, pale utakuwa unamchanganya. Muonyeshe njia sahihi apite wapi, alafu sasa kwenye hukumu ataenda kukutana nayo kule kwa yule ambaye anasikiliza kesi yake.
Hakimu Juliana, umeshawahi kukutana na mkasa wote kwamba umetoa hukumu alafu labda familia ama huyo mtu muhusika yani akakuona wewe ni kama mtu mbaya wakati wewe umeishi sheria inavyotaka?
Hiyo is so obvious. Yani mara nyingi tunatoa hukumu na mtu anaona kama hakutendewa haki, yani anaona kwamba vile umemkuta na hatia ama anapaswa amlipe fulani mwenzie, anaona kama umemkosea. Lakini tunasahau. Mimi leo nilikuwa naomba nitoe wito kwamba kunapokuwa na kesi mahakamani kuna pande mbili zinazokinzana.
Naam.
Kuna anayelalamika na anayelalamikiwa. Nakumbuka marehemu Mheshimiwa Jaji Agustino, the former CJ, aliwahi kusema kushinda na kushindwa zote ni haki.
Yep.
Kwa hiyo labda sasa ni wakati sasa jamii yetu ielewe pale inaposhindwa haimaanishi kumchukia yule hakimu au jaji, na pale anaposhinda haimaanishi kumpenda ama kumtukuza yule hakimu au jaji. Sasa nikirudi kwenye swali lako, mimi wa mkasa nimeshakutana nao tena kabisa, mtu ana hasira na wewe anakufata. Lakini nakumbuka wakati nimeanza kazi nikiwa stesheni yangu Singida, kipindi hicho nina hamu ya kufunga mtu, nione nikimfunga mtu inakuwaje.
Naam.
Na ni kweli ilikuwa of course ni kesi ya ng'ombe. Bahati nzuri nikaa nimemfunga tu kifungo kifupi, akatoka kwenye msamaha wa Mheshimiwa Rais.
Okay.
Siku hiyo nimewahi ofisini mapema sana. Mhudumu anafagia, ghafla nikaona mtu kasimama mbele yangu. Nikashtuka sasa, nikasema huyu mtu nimemuona wapi? Akaniambia, mheshimiwa, usiogope, nimekuja tu kwa heri. Pale sasa ninatetemeka, imagine niko ofisini, niko peke yangu. Akaniambia nimekuja kwa heri. Mheshimiwa, ile hukumu ulionipa kiukweli sikustahili. Ni kweli nilifanya unyang'anyi tena wa kutumia silaha. Mimi nimekuja tu nikushukuru, na leo ninahama rasmi Singida, naenda kuhamia Arusha.
Oh.
Siwezi kukudanganya ndugu mtangazaji, baada ya pale sikuweza kufanya kazi. Sio kwa sababu nilifurahi sana, niliingiwa na hofu ambayo haikuwahi kutokea.
Siku iliharibika.
Siku iliharibika completely. Kwa hiyo haya mambo yapo na yameishawahi kututokea, na sio mimi tu, ni wengi wetu.
Okay. Wengi wanaamini kwamba sheria ni mambo ya wanaume wanaume sana, Lakini nyie mna pamoja umoja wenu hasa TAWJA inasaidia vipi kubadili mawazo haya ya wale ambao wana dhana za namna hiyo za kuona kwamba sheria ni ya wanaume wanaume, na badala yake sasa iwe ni jambo ambalo la mtu yoyote mwenye kukidhi haja aweze kuwa hakimu, judge. Lakini nyie pia msukumo wenu ni upi kuhakikisha kwamba watoto wa kike wengi wanaingia katika eneo hili la utoaji wa haki?
Kwanza nimtie moyo mtoto wa kike ambao leo yuko inspired kuwa jaji ama hakimu.
Naam.
Sheria sio za wanaume, sheria ni za kwetu wote. Na umeona toka wamama tumekuwa enrolled kwa wingi, mambo yanazidi kubadilika, haki zinazidi kutendeka. Sisemi wanaume watendi haki, wanatenda, ila kuna namna mwanamke anaweza kuliangalia jambo kwa namna ya pekee zaidi na akafikia maamuzi ambayo sio ya upendeleo kabisa.
Okay.
Ni sawasawa na msemo mmoja unasema kwenye sanaa, unasema msanii ni au sanaa ni namna ya kuweza kuiona jamii kwa undani zaidi, tofauti na mtu wa kawaida ambavyo angeweza kuiona.
Okay.
Kwa mimi naweza nikajilinganisha namna hiyo. Nimtie moyo tu ambaye leo binti ama mwanamke anataka aingie kwenye uwanja huu, nimkaribishe. Kwanza ni mzuri, alafu ukishaijua sheria kwanza unajiamini.
Okay.
Yes.
Kuna Okay.
Kwa sio kwa ajili ya wanaume tu.
Kuna wale ambao Hakimu Juliana wanasema kwamba mara nyingi wanawake huwa mnatoa maamuzi wakati mwingine very emotional, kwa hisia, yani jambo ambalo labda limeumiza jamii, wakati mwingine na wewe unachukuliwa na kujiona part of it, japokuwa utabaki kwenye sheria, lakini kuna namna ambayo na wewe unaonekana kabisa yani umebebwa katika kiwango hicho. Hii kwenu huwa ina athari ya aina yoyote ile kwenye maamuzi?
Kwanza ni kusahihishe hapo ndugu mtangazaji. Hatuwafanyi maamuzi emotional. Tunafanya kwa mujibu wa sheria.
Yep.
Na ndio sababu na kuna zingine zinashindwa. Yaani katika kufanya maamuzi unaambiwa ni usipendelee wala usiwe na huba ya aina yoyote. Uzingatie haki kama ambavyo imeweza kuelezwa katika hata katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kila mtu ana haki hii hii hii. Kwa mfano tukiangalia katika ibara ya 12 mpaka ibara ya 28 nafikiri imesema haki za msingi.
Okay.
Sema ni kwamba kama nilivyosema hapo awali, wanawake wengi tumekuwa ni wahanga wa haya mambo.
Okay.
Na wengine paka imefikia wamesoma sheria kwa sababu alikuwa muhanga huko way back.
Now.
Sasa unapomwambia ili ni chungwa, anaenda lile, anaenda ana go thoroughly, yani kiundani zaidi kwamba akishe kweli hili linaloambiwa ni chungwa ni chungwa.
Okay.
Na ndio sababu nakuta tunaambiwa tuko emotional, but we are not emotional. Tunaamua kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa vifungu vya sheria.
Wakati wetu umetukimbia sana. Neno lako ni nini sasa kwa jamii ambayo inawazunguka na wakati ambako imekuwa
Naomba urudie, samani, kuna neno lime
Neno lako ni nini wakati huu ambako mmeadhimisha siku hii muhimu kwa upande wa mahakimu na majaji, na wakati huu ambako mahakama imeendelea kuwa kimbilio la wanyonge wengi?
Mimi neno langu la msingi kwa jamii yangu, kwanza nikianza na kwa serikali.
Okay.
Mimi naendelea kutoa shukurani sana kwa sababu hata kutupa hii platform ama hii forum kwamba sasa kuna siku ya wanawake majaji na mahakimu ulimwenguni ambapo na sisi Tanzania tunaiadhimisha, ni hatua kubwa sana. It's a milestone.
Tumeenda parefu. Kwa hiyo nitoe shukurani sana kwa serikali kama ambavyo nimeweza kusema hapo awali. Lakini pia shukrani kwa chama changu kwa kuweza kutambua umuhimu wa hilo jambo na kulitilia mkazo na kuona kwamba yapaswa sasa lianze kuadhimishwa kila tarehe 10 ya mwezi wa 3 kwa kila mwaka. Na nikirudi kwenye jamii yangu, sisi kama mahakimu au majaji ni viongozi, ambapo vitendea kazi vyetu vikubwa ni sheria, ambako iko Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo tunasema ndo sheria mama, lakini ziko sheria mbalimbali, kwa mfano sheria ya ndoa, sheria ya mikataba, labda sheria ya ardhi. Lakini pia ziko international protocol. Sisi kama Tanzania tupo kwenye kisiwa. Tumeungana na jumuiya za kimataifa ambapo tumeridhia baadhi ya protocols ziweze kuwa applied hata sisi hapa kwetu. Kwa hiyo hivi vimekuwa ni working tools zetu. Lakini pia kwa sababu tumepewa jukumu ama nafasi ya kuzijua haki za kuzijua haki pamoja na sheria, mimi niseme ni kama tumependelewa fulani. Kwa mantiki hiyo sasa uwepo wetu una mantiki kubwa sana ndani ya jamii.
Okay.
Sasa ile tuichukulie, tusitake for granted. Tuchukue kama ni nafasi ama ni tuseme ni wito ambao tumeitiwa nao ndani ya jamii yetu kuweza kuisaidia jamii yetu.
Okay.
Na tuwe mstari wa mbele kutenda haki, lakini pia jamii isisite kukimbilia chombo chake cha mahakama pale ambapo inaona kuna haki kadha wa kadha, aidha za kwake ama za mwenzake ama za jamii zimegandamizwa.
Okay. Okay.
Mahakama ndiyo kimbilio pekee.
Hakimu Juliana Mvungi, sisi tukushukuru sana kwa kushiriki kipindi chetu kwa siku ya leo.
Nashukuru, asante sana.
Naam, ni Hakimu Juliana Mvungi huyo, mratibu kutoka Chama cha Majaji na Mahakimu Wanawake hapa nchini TAWJA, mkoa wa Dodoma, ambayo tumekuwa naye tukijadili kuhusiana na siku ya kimataifa ya majaji na mahakimu wanawake duniani. Na kwa nukta hiyo nafikia tamati ya Uchanganuzi kwa leo. Mimi naitwa Nurdin Selemani, kutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea panapo majaliwa. Tukutane tena kesho na usiku mwema kwako.